Anauliza muulizaji, nini hekima ya kupiga vijiwe kule Makka wakati wa hija? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Al-aslu fi lislami alitibau la alibtidau. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa asili na msingi na chimbuko katika Uislamu wetu sisi ni kufuata yale ambayo yamewekwa katika sheria na wala si kuzusha ambayo yako nje ya sheria. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuallimu an-nasa kaifa yuadduna manasika al-hajj, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha watu namna gani ya kutekeleza ibada za hija, kama kana yuallimuhum aidan kaifa yuadduna al-faraidha kasalawati al-khams, kama alivyokuwa vile vile akiwafundisha kutekeleza ibada nyingine kama vile sala tano. Aliwaambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Vile vile aliwaambia katika hija kwamba khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa kihiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anapiga ile jamarat, vijiwe. Ama katika historia sababu yake nini zaidi ni kwamba imesimuliwa katika tarikhi ya historia ya kwamba Nabiyullah Ibrahima lamma raa ru'ya bi annahu yadhbahu ibnahu wa arada yunafidha ma ra'ahu fi manamihi ta'atan li rabbih fa inna ash-shaytana kana yuhawilu an yuwaswisa fi nafsi Ibrahim wa fi nafsi ibnihi liyamtani'a min ada'i wa tanfidhi amrillah, kwamba inasimuliwa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameona katika usingizi wake, katika ndoto yake kwamba anamchinja mwanaye, na akaazimia kumchinja mwanaye kama ilivyoona katika ndoto, kwa kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Ibilisi au shetani alikuwa anajaribu kumtia wasiwasi Ibrahim na mwanaye ili washindwe kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Nabii Ibrahim akawa anarusha vijiwe vile kumpiga shetani, na shetani akashindwa kumtia wasiwasi wote katika kutekeleza ile amri ambayo ameonyeshwa katika usingizi kuwa aitekeleze. Kwa hivyo ndio ikawa sunna kwamba hapo ni pahala pa kupiga vijiwe, ishara ya ibada ya kumwepusha mja na shetani na vitimbwi vyake kama alivyofanya Nabii Ibrahim. Kwa hivyo hiyo pia ni sunna ya Nabii Ibrahim, pia ni sunna ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalamu jami'an. Kwa lazima tufanye vile vile kama ambavyo tumetekelezwa au tumetekeleza katika kupokea maelekezo hayo kutoka katika mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni ibada na wala si jambo la ada la kawaida, ni ibada na kuna fadhila ndani yake katika kufanya hivyo. Na ndio maana pia sehemu ile pia ni sehemu ambayo mja anatakiwa aombe dua baada ya kumaliza kupiga vijiwe vyake vile. Kwa hivyo hiyo ni kheri na ni fadhila kubwa, wallahu ta'ala alam.